Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Bado uko nami Adamu Hussein. Lakini wakati huu tuko huko Washington ambapo Marekani imesema ipo tayari kufanya mazungumzo kati yake na Urusi pamoja na China katika suala la udhibiti wa silaha hasa za kinyuklia. Lakini zaidi endelea kuwa nami uweze kufahamu kwa mapana. Marekani imesema kwamba ipo tayari kwa mazungumzo ya nyuklia na Urusi na China bila masharti yoyote. Hii ni kwa mujibu wa wataalamu wa ikulu ya White House ambao wamesifu taarifa hiyo, lakini wakahoji maono ya muda mrefu ya utawala wa Biden kuhusu udhibiti wa silaha. Marekani iko tayari kushiriki katika mazungumzo ya nyuklia ya nchi mbili na Urusi na China bila masharti, kulingana na mshauri wa usalama wa kitaifa Jake Sullivan. Badala ya kusubiri kusuluhisha tofauti zetu zote baina ya nchi hizo mbili, Marekani iko tayari kuishirikisha Urusi sasa ili kudhibiti hatari za nyuklia na kuandaa mfumo wa udhibiti wa silaha baada ya mwaka 2026, Sullivan alisema katika hotuba ya mapana kwenye mkutano wa kila mwaka wa chama cha kudhibiti silaha. Katika siku ya Ijumaa, Sullivan amesema pia tuko tayari kushirikisha China bila masharti, kusaidia kuhakikisha kuwa ushindani unasimamiwa na kwamba ushindani hauingii kwenye migogoro. Aliongeza akibainisha kuwa mazungumzo na Moscow yataathiriwa na ukubwa wa ujenzi wa nyuklia wa China. Maoni hayo yamekuja siku moja tu baada ya utawala wa Biden kutangaza kwamba utasitisha utiifu wa baadhi ya vipengele vya mkataba mpya wa START, ambapo Urusi ilishajiondoa katika mkataba huo kwamba haitaki tena kuchunguzwa silaha zake. Lakini hata Marekani katika siku za hivi karibuni ikatangaza kujiondoa kwamba haitaki tena kujihusisha katika mkataba huo na kwamba haitaki kuchunguzwa silaha zake kama sehemu ya kulipiza kisasi kile kilichofanywa na Urusi. Makubaliano pekee yaliyosalia ambayo yanafunika silaha za nyuklia za Marekani na Urusi ambayo inatazamiwa kumalizika mwaka 2026 kwa kukubaliana na Urusi ukiukwaji wa makubaliano miongoni mwa mabadiliko mengine. Washington haitashiriki tena sahihisho za kina juu ya maeneo ya makombora na kurusha na Moscow. Bill Hartung wa taasisi ya Queens alikaribisha hotuba ya Sullivan kama ishara chanya wakati ambapo kupunguza joto kwenye suala la nyuklia ni muhimu. Hii haiwezi kuwa muhimu zaidi kwa kuzingatia mvutano wa nyuklia unaotokana na vita vya Ukraine, ikiwa ni pamoja na vitisho vya matumizi ya nyuklia vya Vladimir Putin na maafisa wengine wa Urusi, Hartung aliambia rais katika mazungumzo yake. Aidha, mazungumzo baina ya nchi mbili na Urusi yamekuwa na kikomo tangu Kremlin ilipofanya operesheni yake ya kijeshi huko Ukraine mwaka uliopita, na Moscow ilisitisha kufuata kwake mkataba huo mnamo mwezi Februari mwaka huu. Lakini kila nchi inaendelea kuzingatia ukomo wa kiwango cha juu wa mpango huo wa silaha za kimkakati za nyuklia karibia 1550 kulingana na Sullivan, ambaye aliongeza kuwa White House haina nia kubadilisha hilo. Leo tunayo idadi na aina ya uwezo tunaohitaji, alisema, akibainisha kuwa Marekani ilikuwa ikitafuta kuweka kizuizi cha kina na mchanganyiko wa vitu vya nyuklia na vya kawaida. Alipoulizwa ni jinsi gani angeshawishi Moscow kuja mezani, Sullivan alibainisha kuwa Umoja wa Kisovieti ulijihusisha na kila aina ya uchokozi wa kijeshi wakati wa vita baridi, lakini iliweza kugawanya mazungumzo ya nyuklia kutoka kwa masuala mengine ya kugusa katika uhusiano wake na Marekani. Kuna rekodi ya nchi zote mbili kuwa na uwezo wa kushiriki katika mijadala ya aina hii kwa njia ambayo inahudumia maslahi yetu ya kitaifa na maslahi mapana ya pamoja, alisema. Linapokuja suala la Uchina, Sullivan alilalamika kwamba PRC kwa maana ya China hadi sasa imechagua kutokuja mezani kwa mazungumzo muhimu. Kwa ufupi, bado hatujaona nia kutoka kwa PRC kugawanya uthabiti wa kimkakati kutoka kwa masuala mapana katika uhusiano, alisema. Lakini pia Sullivan amesema Marekani inapatikana kwa mawasiliano ya shida na tunapatikana kwa majadiliano ya kimkakati kuhusu kila kitu kutoka angani hadi utulivu wa nyuklia. Afisa huyo hakuzungumzia moja kwa moja habari za hivi majuzi kwamba China ilikataa mkutano na waziri wa ulinzi Lloyd Austin kutokana na vikwazo vya Marekani kwa waziri wa ulinzi wa Beijing mwenyewe. Hata hivyo, alibainisha kuwa alikuwa na majadiliano ya wazi kuhusu kuboresha mawasiliano na Beijing katika mkutano na maafisa mkuu wa sera za kigeni wa China huko Vienna, Austria mapema mwaka huu katika paneli iliyofuata.
China na Marekani zimekuwa na tofauti katika kipindi hiki, hasa kufuatia suala la kisiwa cha Taiwan. Lakini kwa upande wa Urusi, Marekani imekuwa na tofauti na Urusi kutokana na vita vya Urusi huko nchini Ukraine. Hata hivyo, imeona mataifa yote mawili ambayo China ni moja kati ya mataifa yanayomiliki silaha za nyuklia na ni miongoni mwa mataifa makubwa kiuchumi duniani, wanaona hakuna njia isipokuwa kukaa mezani na kuzungumza nayo, ikiwa na Urusi ambao wanashirikiana katika baadhi ya mambo. Urusi na China ni mataifa ambayo yanashirikiana na yana ushirikiano usiokoma kama ambavyo wenyewe walizungumza kabla ya kuanza kwa vita huko nchini Ukraine. Hata hivyo, Marekani inaamini mazungumzo ya wawili hao na yeye akiwa watatu yataweza kuhakikisha udhibiti wa silaha hizo za nyuklia unarejeshwa kwa mara nyingine tena na kwamba mkataba wa New START utaanza kwa mara nyingine tena. Basi mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, ni kusihi tu uendelee kulike, uendelee kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote ili ufahamu mengi yanayojiri ulimwenguni.